Nimefanya kazi katika kipindi changu cha miaka 5, na kwa sababu urais ule niliupata bila kutumwa mtu, bila kuhonga, mimi nilijua Mungu ndiye amenipa hii kazi kama sadaka ya kuwafanizia kazi wa Tanzania, na huo ndio ulikuwa wajibu wangu, na ndiyo maana slogan yangu ilikuwa ni hapa kazi tu. Tulipoingia changamoto zilikuwepo. Kwanza tulipoingia tu mwanzoni, palikuwa na maeneo ambayo hayana amani na utulivu. Ukienda Kibiti watu wameuawa, mpaka maaskari zaidi ya 17 walipigwa risasi. Hiyo ilikuwa ni challenge yangu ya kwanza. Ukienda Kigoma, ukienda Bukoba, ulikuwa huwezi ukasafiri kwenye basi mpaka usindikizwe na polisi. Watu walikuwa wanaiba mchana. Pale Ubungo paliwahi mtu kuvamia benki mchana, wanapiga bunduki. Nikasema ndani ya utawala wangu hili lazima nilikomeshe. Ndugu zangu wa Segerea, sikulikomesha, nimekomesha. Nauliza tena, sikukomesha, nimekomesha. Mambo yameanza kwenda vizuri, kwa sababu wakati wa nyuma mtu alikuwa unafanya biashara yako dukani, anakwambia leo tunakuja kuchukua hela zetu, ziandae, na wanakuja. Mmesahau ndugu zangu. Kwa hiyo la kwanza nilipoingia madarakani ilikuwa ni kuhakikisha tunajenga amani na utulivu wa nchi hii. Bila amani hata hapa tusingekuwepo. Bila amani hata kama ni mke wako au mshikaji wako mzuri utamkimbia. Bila amani hata msikitini au kanisani huwezi kwenda. Nilitaka Watanzania wenzangu, mimi mtumishi wenu, nikahakikishe tunajenga amani ya Watanzania. Ninafikiri hili tumelifanya vizuri, pamoja na kwamba changamoto bado zipo, haziwezi kaisha zote, na ndiyo maana tunawaomba tukamalizie hii katika kipindi cha miaka 5, tukomeshe kabisa changamoto zingine zilizobaki, ili Watanzania watembee uhuru katika nchi yao. Segerea oye! Ndugu zangu wana Segerea, ndugu zangu wana Ilala na ndugu zangu wana Ukonga, mnafahamu hali ya mazingira katika jiji la Dar es Salaam na maeneo haya. Barabara zilikuwa ni shida, kila kitu kilikuwa ni shida, pamoja na kukwamishwa na wale waliokuwa wameshika jiji, lakini tulianza kuboresha baadhi ya mambo mengi. Flyover hii ya Mfugale tulisaini mkataba wakati nafanya kampeni ya urais. Watu walikuwa wanakwama masaa mpaka 4. Wapo wanaume waongo waliitumia ule kukwama barabarani kuwadanganya wake zao. Nasema uongo wa kina mama. Anasema msongamano nimeshindwa, magari yamejaa mno na kuna gari lilikuwa limeharibika hapo, mke wangu utanisamee tu nitakuja kesho. Na wewe unabaki huko unasema basi mume wangu lala tu, kumbe yuko kwa Mwanamsa au yuko kwa nani huko. Lakini wapo wanawake nao walitumia tekniki hiyo hiyo ya kuwadanganya waume zao. Nasema uongo wa kina baba? Hebu piga miruzi vijana kama wapo mliodanganya. Lakini wapo hata watoto wetu wanafunzi waliopata mimba kwa sababu ya foleni. Nasema uongo? Na katika utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia, jiji la Dar es Salaam lilikuwa linapoteza bilioni 4 kila siku hasara kwa sababu ya msongamano. Nikasema hili haliwezekani, lazima maeneo haya tuyawekee mkakati mzuri, na hasa kwa sababu nimekuwa waziri katika kipindi cha Kikwete na kipindi cha Mkapa. Ndiyo maana mnaiona sasa miradi mingi inafumuka. Mnaona Ubungo interchange inatokea, barabara za gorofa, mtu anajua tu hapa ni Ulaya.
Tukaanza treni ya Mwakembe katika jiji hili, inabeba watu zaidi ya 1700 kwa trip. Kwa mwaka wanabeba watu zaidi ya milioni 6. Tukaanza kutengeneza infrastructure za mabarabara, na ndipo kuna mradi huu wa DMTP ambao thamani yake ni bilioni 660 kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake. Mradi huu bado unaendelea, na ndiyo maana ndugu zangu Wanasegerea, wana Ukonga na wana Ilala, tunakuja tena kuwaomba kura ili katika kipindi cha miaka 5 inayokuja tufanye maajabu katika majimbo haya ambayo leo niko hapa. Ninafahamu ndugu zangu, yako mambo mengi yamefanyika katika majimbo haya, yameelezwa. Hata swala la wajasiriamali limeelezwa. Sio siri, wajasiriamali Dar es Salaam waliteseka sana. Ukienda Manzese pale wanafukuzwa, wakienda Ukonga wanafukuzwa, wakienda Ijima jumba ngapi wanafukuzwa. Walikuwa kama watumwa katika nchi yao. Ukikutana na mgambo, nafuu ukutane na simba kuliko kukutana na mgambo. Nasema uongo wa kina mama? Ukiwa na viazi vyako vinamwagwa, ukiwa na uji wako wanaunywa, na vingine walikuwa wanavichukua wanasingizia wanakwenda kuvimwaga, kumbe wanapeleka kwa wake zao. Nasema uongo mama lishe? Ukienda mkurugenzi naye hivyo hivyo, hapa hapatakiwi, hapa ni barabarani. Mkitafuta mahali pazuri mnasema hapa ninyi hampafai kufanya biashara. Mpaka hawa wajasiriamali wakawa wanajiuliza wao si wa Dar es Salaam? Ikawa kana kwamba watu wa Dar es Salaam wako special, watu wengine wa kawaida hawataki kuishi Dar es Salaam. Nikasema hili ni dogo, ninalitafutia dawa, na dawa yake nikatengeneza vitambulisho, na ni mimi mwenyewe Rais wa Jamhuri nilishiriki kutengeneza vitambulisho hivi, na nikasema ni vitambulisho vya rais kwa sababu hakuna atakayevinyanyasa. Tukawagawia kwa shilingi 20,000 kwa mwaka. Mlikuwa mnalipa 1,000 moja kila siku, ukizidisha kwa mwezi ni 30,000, kwa mwaka ni 300,000 na karibu na 60,000. Mahali pengine mlikuwa mnalipa 2,000 na bado unaweza ukahamishwa au vikapigwa teke vitu vyako. Nikasema watu hawa wanyonge na ndio walionipigia kula, ni lazima niwatafutie utaratibu wa kuishi katika nchi yao bila kunyanyaswa. Nikatoa vitambulisho hivyo, ndugu zangu. Kukitengeneza kitambulisho kina gharama yake. Tukahesabu hizo gharama, nikasema hizo 20,000 tu. Ukishavaa kitambulisho chako utafanya biashara, sio Segerea tu. Hata ukitaka kwenda Mtwara utafanya, hata ukitaka Mwanza utafanya, hata ukitaka kwenda Ukerewe ni hicho hicho, hakuna mtu wa kukuuliza. Kweli ndugu zangu, nilifanya vibaya kuwapa vitambulisho. Leo kuna mtu mgambo anaweza akakusumbua ukiwa na kitambulisho, hata kama unauzia biashara kwenye jiji. Hata hapa wapo wanaofanya biashara sasa. Kitambulisho kinamfanya mjasiriamali awe huru na nchi yake. Vitambulisho hivi baadaye, na tumeshaanza katika maeneo fulani fulani ya Dar es Salaam, waanze kuwa wanapata mikopo kutokana na vitambulisho hivi. Tunatoa pesa kwenye halmashauri kwa ajili ya kina mama, vijana na walemavu.
Ukishaenda na kitambulisho, maana yake wewe unatambulika, utakopeshwa pesa bila kulipa riba. Hiki ndicho ninachokifanya ndugu zangu wajasiriamali. Vitambulisho hivi vitawasaidia wajasiriamali hao hata kukata bima ya afya, kwa sababu unatambulika. Ukiulizwa kazi yako ni nini, kazi yako ni mjasiriamali. Haina tofauti na mtu atakaposema kazi yako ni nini, atasema mwalimu, mwingine atasema mimi ni daktari, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mjasiriamali na kitambulisho changu hiki hapa. Unamwangalia na pembeni, unaondoka. Nimewapa wafanyabiashara wadogo wadogo jeuri ya kuishi katika maeneo yao bila kubugudhiwa. Wajasiriamali oye! Wajasiriamali oye! Sasa kwa sababu za kisiasa watu wanatafuta kura za nguvu. Watu waliozunguka mpaka Ulaya wanasema Tanzania tusipewe misaada, waliozunguka kulitafuna na kulitukana hili taifa, leo wanakuja wanawaambia vitambulisho hivi haviwasaidii. Muwaogope kweli kweli, na wakashindwe wakalegee, na vitambulisho viwaangushe kwa tarehe 28 mtakapopiga kura. Hawalijui hili taifa. Taifa hili limesimama kwa sababu ya misingi mema iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na waasisi wengine. Taifa hili ni tajiri, ndugu zangu. Kila siku tulikuwa tumezoea tunaambiwa nchi hii ni masikini, nchi ni masikini, tunasubiri wafadhili, huku wanasomba dhahabu, huku wanasomba mali zetu, tunaambiwa sisi masikini. Hizo mali wanazosomba sio mali. Nimeingia madarakani nikawaambia ndugu zangu, Tanzania ni tajiri kuliko hata wazungu. Ushahidi mmeuona. Tumeingia ndani mle tukaanza kukusanya fedha, tukabana mianya ya wala rushwa, tukanunua ndege 11, tukajenga uwanja pale kwenye Terminal 3 bilioni 722. Tumejenga madaraja na mabarabara, tukaanza kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bure. Hata Ulaya hawatoi elimu bure kwa watoto wao. Tunapofanya hivi kwa taifa kama Tanzania, wananuna, wanaona gele. Tukaamua wanaoenda vyuo vikuu tutatoa mikopo. Mwaka jana tumetoa mkopo wa bilioni 450 kwa wanachuo wetu, na idadi ya wanachuo imeanza kuongezeka wanaoingia vyuo vikuu. Tukaamua bajeti ya madawa nayo iongezeke. Tulipoingia madarakani mwaka 2015 bajeti ilikuwa bilioni 31. Mwaka huu bilioni ya madawa ni bilioni 270. Tukaamua kuanza kujenga vituo vya afya na hospitali. Tumejenga dispensary 1198. Tumejenga vituo vya afya 487. Tumejenga hospitali za mkoa 10. Tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga hospitali za rufaa 4. Hatukukopa hela kwao. Wanaona gele, wanaona wivu, wanaona uchungu. Tulikuwa na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava.
Lingine linaunguruma hapa ti, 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 lingine tu, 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 lingine ke, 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana, nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere, tuanze kutengeneza umeme pale. Tulipoanza kuzungumza, yakaja mambo, tunaharibu mazingira. Tulipokwenda kucheki mle ndani polini, tumekuta wao wana hoteli, wana hunting block 47, kuna viwanja vidogo vidogo vya ndege, airstrip 38. Walikuwa wanasomba meno ya tembo, wanasomba kila kitu. Tanzania limekuwa shamba la bibi, ndugu zangu. Tukasema tunajenga kwa sababu taifa hili liko huru. Tukajaribu kuomba mkopo wakakataa. Tumejenga kwa fedha zetu trilioni 6.5 na kandarasi yupo. Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme, umeme ukaingie. Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini. Tushushe bei ya umeme kama wanavyouziana kwao. Wakishaona haya mambo hawawezi wakafurahi. Hawawezi hata kidogo, kwa sababu wamekosa eneo walilokuwa wanachuma. Nataka niwaeleze ukweli wana Dar es Salaam, na hii ndiyo sadaka yangu kwenu kwa kuwaeleza ukweli. Kinyerezi oye! Ilala oye! Niendelee. Kwa hiyo tulishikwa kiuchumi. Kiuchumi hatukujikomboa. Tanzanite ile pale walikuwa wanasomba usiku na mchana. Katika miaka yote Tanzania ilikuwa inapata 4% tu ya uchumi wa Tanzanite. Nchi iliyokuwa inaongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania, na ya pili sio Tanzania. Nataka niwaeleze ukweli leo Wanasegerea. Tumeisimamia Tanzanite, tukaamua tuna jeshi letu, jeshi la wananchi lililo imara. Jengeni ukuta. Nilipokuwa nikisema tunajenga ukuta wa kilomita 25, wakaniona kama kichaa. Atajengaje ukuta wa kilomita 25? Ukuta ule ulijengwa ndani ya miezi mitatu. Tanzanite yote leo iko humo ndani, tunaimonita na tumefunga kamera. Ndio maana mnawaona Wamasai wakina Laizer wamekuwa mabilionea. Leo mabilionea wasingekuwa Wamasai wakina Laizer. Ati mimi mbaya kweli? Laizer atanichukia kwa kujenga ukuta pale. Wake wa Laizer wane na wengine nasikia anataka kuoa Msukuma, naye atanichukia. Madini oye! Tukaingia kwenye dhahabu. Dhahabu walikuwa wanasomba makonteina na makonteina. Wanakwambia wanachukua mchanga. Sasa kama ni mchanga, kwa nini unausafirisha kupeleka Ulaya? Kama ni mchanga, si usafirishe hata Kinyerezi ukajenge daraja? Lile lilikuwa shamba la bibi lingine. Dhahabu yetu imesombwa, tumeachiwa mashimo, wananchi wameendelea kuwa maskini. Na maeneo yaliyokuwa na dhahabu nzuri wanafukuzwa, wanachimba wao.
Mikataba ilikuwa inasainiwa Ulaya bila hata Watanzania wa hapa kujua. Mimi nilikuwa serikalini miaka 20. Nimebadilisha huu utaratibu. Tukasema lazima tukae kwenye meza tuzungumze. Mliyasikia yaliyozungumzwa na baadhi ya Watanzania waliokuwa mapapeti wa hawa watu. Serikali itafungwa, hamwezi tukashindana na wazungu. Tumewabana kisawasawa mpaka wameanza kutoa pesa na gawio, na tukaunda kampuni inayoitwa Twiga. Wameshaachia bilioni 100 na kesho wanaleta tena bilioni 100 za faida zilizopatikana hapa.